Huyu dada anaitwa Vanessa. Hapa anaangalia jinsi ya kuingia kwenye mji wake, yaani anadaiwa kodi na baba mwenye nyumba. Huyu Vanessa amesoma na kazi hana, yaani anashinda kuomba kazi huko maofisini na anakosa. Basi hapa amefika nyumbani. Time hizi mlango unagongwa. Ni nani wewe? Ah, wewe rafiki yangu vipi? Ah, Pamela. Sasa sikiza Pamela, unajua kuna baba mwenye nyumba bwana, ndo namkimbia. Wewe unamkimbiaje baba mwenye nyumba? Nikwambia tafuta kazi. Wenzako sisi hatuwakimbii baba mwenye nyumba, ile baba mwenye nyumba wakituona wanafurahi. Sasa wewe unamkimbia baba mwenye nyumba kivipi? Hebu sikiliza shosti, yani kwambie tu huyu baba mwenye nyumba ananikomalia. Sio anakomalia, sikiliza, jiunge na mimi. Ukijiunga na mimi basi nakwambia hizo pesa utalipa mpaka utajenga nyumba yako. Haya, mzigo unatutupa upande wa pili huku tunakutana na washikaji wawili. Hawa washikaji ni marafiki. Kuna Michael pamoja na mshikaji OK. OK ni rafiki wa Michael. Mshikaji ndo Michael anamwambia OK, sikiliza, kesho anakuja demu wangu. Basi mwamba akamwambia sawa. Upande wa pili huku basi ofisi yenyewe ya huyu dada Pamela kumbe ni kujiuza. Basi akamwambia sikiliza, hebu jiweke vizuri, kuna boya anakuja hapo, tumsogeze walete katikati alafu tutapita naye. Tamu hizo hizo basi yeye akawa ameenda kuzungumza na mteja, anamrudia hapa, sikiliza, endelea kusubiri hapa. Endelea kusubiri kivipi? Mimi siwezi kusubiri. Ah, chukua hii shilingi 10,000, nenda nyumbani, kaendelea na mambo mengine. Nimekwambia nenda bwana. Ah, jamani, mambo gani hasa, mimi nitaenda wapi? Basi akachukua zile pesa na akawa anaondoka zake. Ah, jamani, huyu dada kumbe anajiuza, anarudi huku. Hasa jamani, hata kujiuza kwenyewe mimi nimekosa wateja. Nina gundu gani? Hivi jamani, niambieni kweli, nikanawe maji ya nini au nikanawe maji ya samaki? Haya, upande wa pili huku mshikaji huyu hapa Michael akawa amempokea demo wake. Huyu demo wake anaitwa Selina. Sasa Selina akawa amepokelewa vizuri na mshikaji. Upande wa pili huku sasa unaambiwa kwamba bidada alienda kujiuza na akaja na maokoto, akawa anamhesabia akamwambia, sikiliza, yani hii milioni 1 nimeipata tu usiku mmoja. Kwa hiyo ungeweza kuvumilia na ungepata, lakini mimi siwezi. Sasa kama uwezi, hebu chukua kwanza hizi kwanza zikupoze, na naona unalialia. Basi sawa. Hasa sikiliza, nitakiwa utafute kazi, soko kakaa kiboya hapa. Sasa akawa amechukua zile pesa lakini kwa kishingo upande. Huku nako upande wa pili mwamba akawa yuko na brudiga na demo wake. Demo wake akawa anamwambia haujue nakupenda sijui nini, mambo akawa mengi. Mzigo unatupa upande wa pili huku. Sasa hapa tunakutana na Vanessa, anataka kwenda kuanika nguo nje, anaogopa baba mwenye nyumba atamkuta. Jamani, baba mwenye nyumba hivi usije ukanikuta. Taratibu anachungulia zake. Ah jamani, hayupo baba mwenye nyumba. Anasali kwanza, maana baba mwenye nyumba akimkuta ni anamwashia moto ile mbaya yani. Basi anagundua kwamba baba mwenye nyumba hayupo, basi anaanika nguo haraka haraka. Mungu si Asumani, Uncle Landlord anatokea hapa. Akamwambia wewe mpumbavu, mimi nakudai miezi 3 hujanilipa. Samani, samani nini hii nyumba unafikiri mimi nilizaa nyumba inatotoa hii inazaa? Sikiliza, kesho nataka kodi yangu sawa? Basi anaondoka. Leo tena ikabidi waje kwenye kazi zao. Sasa leo akapata boya. Huyu boya akamwambia sikiliza, nataka niichape mbele na nyuma. Unamaanisha nini? Mbona mimi sielewi? Ah, uelewi nini? Sikiliza, nataka nikaichape mbele na nyuma na tutakeshea kwa shilingi 10,000. Ah, mimi 10,000, 10,000 uchape mbele na nyuma. Eh, wewe mimi siwezi. Yaani siwezi kabisa. Akamtukana pale mteja. Na hawa kumbuka wamefundishwa kubembeleza. Sasa akawa anaondoka zake huku. Anakuja kwa anamwambia sikiliza, yaani imeshindikana kabisa. Eti anataka kachape mbele na nyuma shilingi 10,000 asubuhi mpaka usiku mpaka asubuhi. Rafiki yake akamwambia hiyo ndo kazi yetu. Basi akawa ameikosa kazi. Rafiki yake akamwambia yaani wewe ni mpumbavu, umeikosa kazi mshenzi wewe, unafikiri utaishije hapa mjini? Rafiki yake akamwambia mimi siwezi na sijazoea kabisa, kwa hiyo niache kwanza. Ah, nikuache? Eh, niache. Ila mimi nitatafuta kazi, bora nikafanye kazi yoyote hata ya kuzoa takataka. Basi kamwambia shida zikikukuta usije ukanililia mimi. Upande wa pili huku sasa mshikaji anamtembelea rafiki yake hapa, anakutana na shemeji yake. Ah, shemeji vipi? Ah, salama tu. Mambo vipi? Ah, fresh tu. Mimi niko poa. Ah, sasa mshikaji akawa anamwambia naomba maji basi hata ya kunywa. Ah, maji ya kunywa. Haya, ngoja nikuletee. Akawa amemletea maji hapo. Lakini huyu shemeji anamtega, amevaa tu taulo. Akamwambia vipi shemeji? Una nini kingine unachokitaka? Basi kama unakitaka mimi niko chumbani. Ah, mwamba akawa anafikiria, akawa amelala zake hapo. Muda ukafika, mshikaji na yeye ndo anatimba hapa Michael. Michael akamwambia vipi, umemkutana na shemeji yako? Mwamba akasema ongera kwanza blaza, shemeji yuko bomba. Shemeji yuko poa. Ah, hey, si unajua tena nikwambia mimi sichukuage pisi chafu. Upande wa pili huku sasa huyu akawa anakuja kumkopa pesa. Akamwambia wewe mpumbavu, wewe unanikopa pesa mimi? Hebu ondoka, sikiliza.
Wewe jirani umezoea nikupa kazi ukashindwa. Basi hapa nalalamika, jamani nilikuwa namkopa tu shilingi 20,000 ameshindwa, wakati anapataga pesa za kutosha. Mara anakuja hapa rafiki yake Pamela. Basi sio mchoyo, akaamua kuchukua kama shilingi 50,000 akampatia. Akamwambia sasa hii nakupa kama utaenda kuanzisha mtaji wa karanga, nyanya ni wewe. Usije ukaniomba tena. Hey, jamani nashukuru sana shosti. Asante, Mungu akubariki. Upande wa pili huku sasa ametoka kuomba kazi amekosa, na mgonga huyu jamaa Michael hapa. Michael anashangaa, huyu dada vipi? Wewe dada vipi? Uoni au Vanessa akasema sio kasioni, hebu ngoja kwanza. Vanessa kakimbia. Mwamba akachukia kinoma. Huku nako anakuja kumsimulia kwamba nina mikosi. Kuna jamaa nimemgonga sasa nusu anipige vibao. Anacheka tu akamwambia sikiliza, ungekuwa unajiuza yote haya asingekukuta. Hey, mimi nakwambia mimi kujiuza sitaki. Sikiliza, ungekuwa unajiuza, yaani mimi sasa hivi tungekuwa tunaongea mambo mengine haya. Leo hii kapata dili hapa. Sasa dili gani kapata? Kapata dili la kusambaza vibarua hivi kwamba yani kama kuna mtu anataka mfanyakazi kufua nguo, sijui kuosha vyombo, basi akawa anatoa hapo kazi. Umeona? Akawa anatafuta kazi kihivyo, akatuma vipeperushi kila sehemu. Mzigo unatupa upande wa pili hapa. Sasa huu upande wa pili hapa tunakutana na huu chifu. Huu chifu ni bosi wa mshikaji. Basi anakuja kumtambulisha kwamba chifu, huyu ni mke wangu anaitwa Saliani. Chifu akafurahi. Ah, nashukuru kufahamu. Pia naye akasema asante. Sasa time hizi hapa basi huwezi amini. Huyu dada kumbe kazi yake kubwa sana ni kujiuza. Oya, unaambiwa kwamba kaenda kaichukua simu ya bosi wake mshikaji ambaye ndio yule chifu, akawa ameweka kwenye simu yake hapo. Mwamba anafika anamwambia vipi? Ndio chakula hiki umeniletea? Ah, chakula hiki kipo vizuri. Njoo nikuage hapa. Basi baadaye, haya baadaye huyu bidada Salina akawa anaondoka zake. Sasa akawa amempigia simu chifu, chifu akawa amemtuma dereva wake. Ah, ndio chifu amekutuma? Ah, ni chifu yeye ndo amenituma. Kumbe huyu dada bwana anajifanya kazi za kishenzi bwana. Oya, noma sana. Anamgeuka mshikaji. Huku nako upande wa pili hawa sasa hivi wameanza kula hata chakula kidogo vizuri. Rafiki yake akamwambia sikiliza, hizi pesa zikiisha mimi usije ukanirudia tena kuniambia nikukopeshe. Muda huo simu inaita. Oya, simu inaita hapa fungeni. Halo. Sasa wewe ndo unaitwa Vanessa? Basi siku ya kesho njoo kwangu kuna kazi hapa. Ah, madam kweli? Ah, asante. Basi wanafurahi hawa, unaambiwa noma. Asubuhi mapema hii sana pita kwenye huyo mtaa huyo Vanessa, anamkuta yule chifu pamoja na mke wa Michael wako wanakula burudani. Akaangalia akasema, da, huo mtaa kuna watu wanakula batani. Hey, jamani, wanakula bata vizuri. Haya, upande wa pili hapa siku nyingine hii mzigo unatutupa. Sasa hii siku nyingine unaambiwa kwamba hapa tunakutana na mke wa Michael na wanacheza zao hapo draft. Sasa wakati wanacheza draft hapo, mke wa mshikaji akawa anamshikashika malasta hapo. Mshikashika malasta. Oya, simu yako inaita mshikaji wangu. Sasa kwa bahati mbaya mshikaji akawa amechomoka hapo. Lakini mwamba akamwambia, wewe sikiliza, huyu ni rafiki yangu wa muda mrefu, hata kama rafiki yako anakuja, anakuja, anakuja. Ngoja tukaushe. Haya basi wanakausha zao hapa. Basi mshikaji akaendelea na mambo yake. Haya, leo hii hapa bidada anaingia kwenye huu mjengo kuja kufanya kazi kwa mara ya kwanza. Akauliza, wewe ndio unaitwa Vanessa? Wewe ndio mfanyakazi? Ah, twende ndani huko. Haya sawa madam. Ah, wakana piga zao story. Sasa sikiliza. Utafanya kazi hapa na vyumbani kote. Mshahara wako shilingi ngapi? Shilingi 5,000 tu. 5,000 mbona hela ndogo sana? Mimi nitakulipa 10,000. Ah, nashukuru sana madam. Ah, sawa. Ianze kazi sasa hivi. Basi bidada Vanessa anaanza zake kupiga kazi. Tamizi mshikaji anakuja anakuta mke wake amelala. Wai afanye kazi amelala tu. Basi mshikaji akawa anamwamsha hapo. Lakini akagundua kwamba amelala. Upande wa pili huku sasa Vanessa akawa ameiona ile picha. Anaangalia ile picha, kumwangalia ni yule mwanaume. Jamani, ni yule mwanaume. Basi akashtuka, ni mwanaume aliyegongana naye. Mshikaji naye anakuja huko anauliza, wewe unafanya nini hapa? Mimi mwenyewe nipo tu hapa nafanya usafi. Muda huo anakuja mke wake anamwambia, huyu ni mfanyakazi wetu mpya, atakuwa anakuja kufanya kazi na kurudi nyumbani. Mimi siwezi kufanya kazi, si unaona mikono yangu lojolojo. Basi mshikaji anamwangalia tu, hebu sikiliza, umefanya nini sasa na wewe? Mshikaji kabidi aondoke zake, maana anamchukia huyu dada alimgonga siku ile alafu akumwambia hata samahani. Na jamani mume wangu, na wewe nini sasa, hebu kuta picha hiyo, mbona unaniaibisha? Lakini samahani mama. Anarudishwa nyumbani huko, anambia wewe sikiliza, kuna kijana alinigonga yule siku ile ninavyotafuta kazi ni kusimulia, ndio eti ndio boss kule. Basi wao wanakula tu mishikaki hapa. Unaambiwa kwamba sasa hivi kidogo pesa zipo. Huku nako mshikaji usiku sasa akanamwambia wewe, mbona unawahi kulala mke wangu, nataka tufanye mambo fulani hivi ya kiofisi. Basi mke wake ni mvivu kinoma, muda wote tu amelala. Mshikaji kuna kitu alikuwa anakitafuta. Sasa wakati anaendelea kutafuta hapa anakutana na bahasha moja hivi. Hii bahasha imetoka hospitalini. Sasa akawa ameifungua.
Sasa ni majibu ya huyu bidada, alienda kupima hospitalini, ni mjamzito wa miezi 5, alafu na yeye hapa ana miezi naye 2 tu. Basi mshikaji akagundua kwamba huyu manzi ana ujauzito wa mtu mwingine. Sasa akawa anapigisha pigisha story hapa, mshikaji anamwaga, akaamua kuichukua simu yake kiwizi, akaangalia simu kana subiri, akabeba simu yake na akaenda naye chumbani, akaanza kuikagua. Oya, anakutana na picha za utupu za yeye na rafiki yake. Kumbe rafiki yake ndio amemtundika mshikaji ujauzito, yani amemtundika huyu manzi ujauzito. Mshikaji akawa anashangaa tu hapo, why, mbona sielewi nini hiki? Sasa bidada anakuja huku anauliza, mbona una simu yangu unafanya nini? Mshikaji akasema kila kitu nimeshakiona. Kwa hiyo kumbe wewe ni mjamzito toka muda. Bidada akasema amna, amna, mimi sio mjamzito. Ah, kwa hiyo unafikiri sijaona video zote hapa za utupu? Nimeziona zote video. Wewe uko na rafiki yangu, okay. Kwa hiyo sasa nikwambie, beba vitu vyako ondoka, sikutaki tena kwangu kabla sijakuharibu. Bidada akawa anagoma pale. Mwamba akamwambia sikiliza, mimi sinaga mazoea na wanawake kama nyie, malaya. Kumbe unajiuza. Yaani ningejua toka mwanzo unajiuza. Hapa rafiki yake anataka msalimia, anapewa ngumi. Mpumbavu wewe, wewe nimeshakujua, wewe ulinisaliti. Tena wewe, yani umetembea na mke wangu, tena nilikwambia ni mke wangu. Wewe unawezekanaje ukanisaliti rafiki yangu? Jamaa akaomba msamaha hapa. Akamwambia mimi haiwezekani. Wewe ulinisaliti, yani umenisaliti, nikwambie kuanzia leo baki na maisha yako. Leo bidada anakuja kufanya kazi, anaambiwa bosi wako wa kike hayupo. Sasa mshikaji akamuita akamwambia wewe sikiliza, kaninunulie hapo sigara hapo. Mshikaji akamwambia sigara? Mimi sigara nikakununulia sigara bosi. Pumbavu nini bosi anakuagiza unauliza uliza. Wewe vipi? Unataka kufanya usafi? Haya, basi akamruhusu akafanye usafi. Kweli bwana. Bidada akawa anafanya zake usafi, mshikaji anavuta fegi. Bidada akamwambia, wewe mbona unavuta sigara? Unajua kuvuta sigara sio kupoteza mawazo. Mrudie Mwenyezi Mungu wako. Mwamba akamwambia wewe hakuhusu, fanya usafi nikulipe uondoke. Lakini ananihusu kwa sababu pia wewe ni binadamu, nitakiwa nikusaidie. Kama una mawazo, kwani sikusaidie? Mshikaji akasimama akamwambia wewe unazungumza nini? Haya, niambie. Kwanza akamkwida hapo, akamwambia sasa sikiliza. Sasa muda huo anamminya roba hii, anahisi anamminya yule Sirian ambaye ndio mpenzi wake msaliti. Mshikaji anakuja kugundua, anakuja kumwomba msamaha. Naomba nisamee, nisamee, nisamee. Sikujua, yani nilijua ni kile kinyago changu. Ah, wewe sikiliza. Yani kusamee nini unataka niwe? Mshikaji anaenda juu kuchukua pesa, anarudi anakuta bidada Aisha kimbia. Da, mshikaji anakuwa anajilaumu hapo. Sasa mambo gani haya, mimi nimletea pesa hayupo. Amekimbia hadi huku kwa rafiki yake. Anamwambia rafiki yangu, yani leo mngesikia tu msiba. Nakwambia yani huyo bosi yani sio amegeuka kwa vampire. Nakwambia nusu ninyonye damu. Rafiki yake anamwambia, nilikwambia hizi kazi sometime ni ngumu lakini ndio hivyo inabidi uvumilie. Umeona? Lakini mimi sielewi kwa nini aliamua kufanya hivyo. Anataka niue kabisa. Kwa hiyo nini shida? Sasa mshikaji wake hapa anakuja kumwomba msamaha mshikaji wangu. Oya tuyamalize. Mshikaji akamwambia uyamalize na nani? Tayari wewe ulishavuruga. Mimi siwezi kuyamaliza na wewe, kaaba wewe. Yaani wewe uliamua kunicheat. Mshikaji akamwambia mimi sikukuzunguka ila mke wako ndo alikuwa malaya anajiuza na mimi sikujuaga kama ni mke wako. Kwa hiyo nikaja hapa nikamkuta nikashangaa ni mtu ambaye nilimnunua. Basi akakaa chini hapo, mshikaji akamuelewa, akamsamea, akasema mimi sikujua mimi mwenyewe kama mke wangu anajiuza na ningejua hata nisingemuoa. Mwamba akasema ndio hivyo, nilimkuta anajiuza nikamnunua. Kwa hiyo mwisho wa siku namkuta tena ndo mke wako na sikujuaga hapo awali. Mshikaji anamsamea. Sasa huku nako bidada ametoka uani anataka ingie ndani, mara baba mwenye nyumba anamkuta. Akamwambia wewe sikiliza, leo utanilipa. Yaani leo nakubamiza. Mshikaji akawa anakuja anauliza, kuna nini? Basi huyu Uncle Arnold akamwambia huyu anadaiwa pesa kama 300,000. Wewe unadai 50,000? Wewe mpumbavu wewe. Nirushie 300,000 na mdai. Oya kutoka 50,000 hadi 300,000. Basi bidada anakuja kumwambia mshikaji kwamba maisha yangu mimi ni ya mtaani, nimesomeshwa na watu lakini mwisho wa siku nimemaliza sijapata ajira. Mwamba akamwambia sasa sikiliza, leta vyeti vyako utakuwa secretary kwenye kampuni ambayo unafanyia kazi. Mimi ndo boss. Ah, see. Da, bidada kutaka kuamini, akapiga goti pale akanampa shukrani. Nakuja kumwaga rafiki yake kwamba tayari amepata kazi. Na kweli bwana, siku inayotutupa basi bidada tayari amependeza na yuko ofisini. Basi unaambiwa kwamba huyu bidada anapiga kazi vibaya mno, na mshikaji kwa sasa kampuni lake limekuwa vibaya mno kwa sababu wateja wengi wamemzoea huyu bidada kwa sababu ni mnyenyekevu. Leo huku sasa miezi kadhaa hivi natutupa Anakuja dada na kitumbo. We, mimi ndo bosi wako lakini na hebu naomba niruhusu. Huyu mlinzi akamwambia, we mpumbavu, wewe ulikuwa bosi zamani. Mshikaji anakuja anasema, mbona unasumbua watu, shida nini? Bidada anasema na ujauzito wako. Ni huu ni ujauzito wako. Akamwambia pumbavu, huo sio ujauzito wangu, kampelekee mwenye ujauzito. Sasa sikiliza, mimi niko na mpenzi wangu. Hey, wewe uso mfanyakazi wangu huyu? Ndio, kipenzi. Jamani, roho ikamuuma. Basi tunaambiwa kwamba mshikaji tayari amesha kuwa na mahusiano na huyu bidada, na anamwambia usinisogelee kabisa. Jamani, wewe mfanyakazi wangu wewe unamchukua mume wangu. Wewe bwana, mlinzi akamwambia hebu toka hapa, ondoka bwana. Tayari wewe sio wewe, ondoka. Huku nako mshikaji akawa anamwambia samani kwa kupiga busu. Kumbe walikuwa sio wapenzi bwana. Aliamua kufanya hivyo ili bidada aumie. Lakini hapa anakuja kumchana ukweli, akamwambia sikiliza, mimi nakupenda, afu mimi nataka nikuoe, au unasemaje? Bidada anashtuka, he, unanipenda tena bosi wangu? Da, bidada kwa sababu ana mpenzi ana nani, inabidi tu akubali. Oh, siku nazo zikawa zimepita, zikawa zimepita kama miezi kadhaa, ndo hawa hapa tena wapo kwenye mahusiano kwa sasa, ni wanandoa. Unaambiwa mshikaji anampenda kinoma noma huyu bidada, japo mwanzo alimdharau, lakini kwa sasa anamkubali ile kinoma noma. Tuandikie kupitia comment yako, umejifunza nini kupitia hii filamu? Tela story wako, naitwa DJ Panado, Zela kutuliza maumivu. Oya, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Tukutane kwenye comment hapo. Bye bye.